Sasa kwanza nitamkaribisha na nitampa jukwaa azungumze na nyie aliyotoka nayo huko alikokuwa, alafu mwisho tutampa jezi zetu. CCM oye! Karibu sana, karibu zungumze na Wanagonja.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Tunazima zote, tunawasha kijani. Eh bwana, wana vijana wenzangu, mambo vipi? Mko freshi? Mheshimiwa Ndizi, nimekuja ndani ya nyumba. Tumekuja kufanya siasa za kiungwana, tumekuja kushinda. Ndugu zangu, mimi nilikuwa ni katibu mtendaji wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Same Mashariki, ambapo kimadaraka ni sawa na katibu wa wilaya. Hata mwenyekiti nilikuwa naye kwa kikao juzi, nadhani unakumbuka. Kwenye masuala ya siasa hakuna kitu ambacho sikijui. Taratibu zote za kiuchaguzi zina kanuni zake na taratibu zake, na kanuni muhimu ni kanuni za madiwani, wabunge na urais. Kanuni zao zote zinafanana. Waheshimiwa ndugu zangu, si mnajua chama cha ACT Wazalendo mgombea ubunge, mgombea urais wake alienguliwa? Si mnajua sababu ni nini? Kwa mujibu wa ile katiba hakukaa miezi mitatu, na aliyemwengua bado alikuwa na wadhifa mdogo kuliko mimi kwenye kile chama. Tambueni hilo. Sasa mama yangu huyu Nagejwa Kaboyoka hajakaa miezi mitatu, amechukua fomu imejazwa, nimeijaza mimi ile fomu. Nikiwa nikipita nikimwona dadana najificha, anaweza akakumbuka hili, anaweza akakumbuka hili. Sasa leo nawaambia hata yeye pale alipo ameingia kimagumashi, hakustahili kugombea kwa chama cha ACT Wazalendo kwa sababu hajakaa miezi mitatu. Ni kweli sio kweli? Ina maana kwa katiba ya chama kile, kama ningelikuwa nimeonana na Mheshimiwa Anna Kilango akamwambia she, nakupigia pasi yo dada, kuna hili, asingekuwepo, tungekuwa tushamaliza uchaguzi mapema. CCM oye! Lakini sasa lingine niwaambieni, nimekaa kwenye kile chama miaka 9 kama mtendaji mkuu. Kina wanachama wangapi? Wanachama jimbo zima wako 2121. Alafu leo unasema ninakwenda kulinda kura. Unalinda kura za aina gani? Unalinda nini wakati huna wanachama? Jimbo hili la Same Mashariki lina wapiga kura 74,200. Wewe una watu 2,100. Leo unasema tutapambana, tutalinda kura zipi? Lakini zidi ya hivyo, watu vijana wangu walionikuta tayari ikawa ni sehemu za makundi makundi, maneno yasiokuwa na tija, kwa sababu mama alichangia chama milioni 50 amenunua, yani kaingia ubia na kile chama. Kwa hiyo analozungumza ndio linalokubalika. Mimi kama mtendaji mkuu, hata kama ningelikuwa na makosa, ningelikuwa niitwe makao makuu na niulizwe, eti naambiwa nashirikiana na Chama cha Mapinduzi. Kwani kura ziko wapi? Kura ziko wapi? Kwa hiyo kama kura ziko Chama cha Mapinduzi, ni lazima nishare na wao ili kupata kura. Leo naambiwa unashirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameniwezesha kwa Chama cha Mapinduzi. Jamani, hodi nipokeeni, hodi nipokeeni.
Chochote, lakini kama meza kuu ikinikubali, kama wataridhia, nahitaji kwa siku zilizobaki mguu kwa mguu, kata kwa kata, nikawaeleze wananchi. Waheshimiwa wapiga kura, nyinyi ndio wapiga kura, nyinyi ndio mwenye hatima ya kujua kwamba mnafanya.